So leo naenda kumjibu mtu mwingine. Kama mnavyoona hapo jina lake hilo hapo. Yeye ana sabufa ambalo haliwaki. So naenda kuelekeza procedure za kwanza kabisa ambazo unatakiwa ufanye ilipo kama sabufa yako haliwaki. Cha kwanza kabisa ni kuangalia waya wako wa umeme kama huu hapa. Hakikisha uko vizuri kabisa. Uko vizuri mwanzo mpaka mwisho. Lakini ukishaangalia waya, kuna kitu cha pili lazima uangalie. Ukifungua sabufa ndani, kama pia nimefungua mimi kwangu hili hapa, kuna kitu kama hiki hapa. Kuna kitu kama hiki hapa. Hiki. Hii ni fuse. Kwa unatakiwa wewe ufungue uangalie fuse, je, ni nzima? Kwa nataka kuifungua ya kwangu. Fuse yangu hii mimi ni nzima. So nairudishia. Na kama fuse itakuwa itakuwa imekatika, redio yako haiwezi ikawaka. Kwa hiyo inatakiwa uunge ama ubadilishe nyingine fuse. Baada ya hapo kinachofuatia ni kuangalia je, ili transformer. So baada ya hapo, baada ya fuse mbele yake kuna transformer. Ni kuangalia je, ili transformer linatoa voltage. Kwa hiyo tunaenda kuangalia transformer letu kama linatoa voltage. So tutaenda kupima voltage. So chenye unakifanya wewe, unaiset multimeter yako upande wa kupimia AC voltage hapa ambapo nimeweka mimi kwenye 750 ndio naweka. Then unaenda kupima transformer. Transformer yangu mimi hapa lina nyaya hizi hapa. Lakini wewe unatakiwa upime kulingana na transformer lako wewe jinsi lilivyo. Unachoenda kufanya wewe hapo, unaenda kuchomeka waya wako kwenye umeme. Waya wako kwenye umeme. Then unaliwasha sabufa lako. Unaliwasha. Hiyo hapo ukiipima inapima volt 8. Na hivyo pia inapima volt 8. Ukipima mwishoni na mwishoni inapima volt 20. Inapima volt 20 kama vile unavyoona. Okay, unapima na nyenzo yake. Okay, unaipima hiyo na volt 44 na hii hapo ina volt 20. Ya, kitu kama hicho hapo. So namna hiyo ndio unapopima transformer lako. Ndio unapima transformer lako hivyo. Okay, so baada ya hapo, baada ya kupima, kuweza kulipima transformer na kuona voltage zake zinatoka vizuri, then unaendelea mbele. Unachotaka kupima baada ya hapo, unaenda kuangalia baada ya transform, baada ya hizi nyaya za transformer, kwa sababu nyaya za transformer hizi ilikuwa moja inaingia hapa, nyingine inaingia hapa. Okay. Kwa mfano hapa baada ya transformer kwa mbele yake kuna fuse. Umeona hizi hapa. Kwa hiyo unaenda kuzipima na hizo fuse, je, ziko sawa? So unaenda kupima fuse. Na sema kupimia fuse na maana unaifahamu hii hapa continuity. Unaenda kupima fuse. Na fuse siku zote ukipima lazima ipige kelele, lakini pia ipime 0 0. Kwa hiyo unaenda kupima. Kwa ni 0 0 kama hivyo, maana nzima fuse. Unapima ya pili yake. Unapima 0, maana ni nzima. Hivyo unapima hivyo ni nzima. Kwa hiyo unaipima hivyo unakuta ni nzima. So baada ya fuse tena kuna diode. Hizo diode zimejipanga hapa. Zote hizi hapa diode. Kwa hiyo unaenda kuzipima na zenyewe diode. Na diode kama tunafahamu diode tunapimia hapo hapo kwenye continuity. Umeona? So unaenda kuzipima diode zako. Ni nzima na yenyewe. Umeona inanipimia 400 ngapi hiyo? Na maana diode ni nzima. So unaenda unapima na mbele za mbele na za mbele yake.
Yaani hapo inapima hivyo. Umeona ni nzima. Kwa unapima na mbele yake nayo ni nzima. Unapima na mbele yake ni nzima. Na mbele yake ni nzima. Na mbele yake inapimaje hapo? Inapima hiyo hapo ni nzima, na mbele yake pia ni nzima. Kwa hiyo baada ya hapo unaenda kupima kapasita. Na kapasita kama tunavyoziona zile pale, kapasita kubwa. Maana ziko nne. 1, 2, 3, 4. Maana ndio zinazopokea umeme baada ya kupita kwenye diode. Haya, na kupima kapasita unapimia kwenye DC. DC kupimia DC voltage hapa kwenye F1. Unachoenda ukifanya hapo unachomeka transformer nani radio yako kwenye umeme kama kawaida. Alafu unawasha. Na kapasita zangu hapa zilikuwa 4. Kwa hiyo tunaenda kuzipima zote 4. So tunaanza kapasita ya kwanza, tunapima voltage. Unaona? Inapima volt 11. Unahama, unaenda kwenye kapasita ya pili kupima. Unaenda kupima kwenye kapasita ya pili. Yenyewe inapima volt 11. Kwa hiyo unaenda kapasita ya tatu, inapima volt 26. Hapa nayo inapima volt ngapi? Volt 26. Kwa hiyo ndo jinsi ilivyo hivyo. Yaani hapo ndo tuseme moto ukishafika kwenye kapasita hapo ndio unaanza kugawanyika kwenda sehemu zingine huko mpaka kwenye IC mpaka wapi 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 wapi. Lakini stage za kwanza ndio hiyo hapo. Lakini cha pili, kapasita ya kupima voltage unazipimia zikiwa kwenye circuit humo humo, na lakini pia unazipima ikiwa umewasha umeme. Hauzipimi hivi hivi bila umeme. Yaani lazima iwe umeweka kwenye umeme, umechomeka, ndio unazipima voltage zake. So na hope ndugu yangu tutakuwa tumesha kujibu maswali yako. Nadhani hapa kama kuna chenye hakijaeleweka unaweza ukaendelea kuuliza.